Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Karibu tena kwenye ibada ya siku nyingine ya leo. You may be seated. Mnaweza mkakaa tafadhali. Na wale ambao mnatutazama, karibu pia. Unaweza ukashare na kwa wengine ukatuambia unatutazama kutokea wapi. Haleluya. Na kama kuna watu unatamani waje kusikiliza, kujifunza, basi unaweza pia ukawaita. Haleluya.
Amen.
Tutakuwa na somo fupi mchana wa leo, asubuhi ya leo. Nafasi ya rafiki katika mafanikio yako ya kiroho. Nafasi ya rafiki katika ustawi wako wa kiroho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Naomba tufungue pamoja kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya Daudi, sura ile ya kwanza. The book of Psalm chapter 1. Neno la Mungu linasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado tuko usingizini. Haya. Haleluya.
Amen.
Amen. Toa hiyo sauti. Kuna watu wanatamani kuitoa alafu hawezi. Bwana asifiwe. Kwenye hiyo tu mistari ya mitatu ya miwili ya Zaburi tunayo mambo ya muhimu ya kujifunza. Tunaona kwenye hii mistari aina mbili au tatu, aina tatu za watu, aina nne za marafiki au aina nne za watu ambao tunaweza kukuta wametuzunguka, tunaweza kukuta tuko karibu nao, tunaweza kukuta ni marafiki zetu or whichever. Hallelujah.
Amen.
Aina ya kwanza ya hawa watu au marafiki ni watu wasio haki. Watu wasio haki. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kwa kuna marafiki wasio haki. Kuna jamii ya watu wasio haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wasio haki tunaambiwa asubuhi ya leo tusiende katika shauri lao. Tusiende katika shauri la watu wasio haki. Everybody knows who are friends. Singetamani kuongea sana kwa habari ya rafiki. Lakini rafiki ni yule mtu ambaye unampa nafasi kubwa katika maisha yako. Nafasi ya kumsikiliza, nafasi ya kuambatana naye. Ukitaka kujua rafiki yako ni yupi, fanya tu mahesabu kwamba mtu huyu huwa ninaweza kukaa naye kwa siku masaa mangapi, au ninaongea naye kwa siku kwa muda gani, au ninakutana naye kwa siku mara ngapi. Bwana asifiwe. Kwa wako watu ambao wanaitwa hawana haki, hawatendi haki, ndani yao wamejaa dhuluma, Ndani yao wamejaa kutenda mabaya. Ndani yao wamejaa kuwasema watu vibaya. Like kwa mfano, una rafiki ambaye yeye kila mkikaa anamjadili mtu, alafu anamsema vibaya. Ha, yule yule anajidai sana. Mkikaa tu chumbani mnaanza kupiga stori, alafu mnawasema watu, alafu hamwasemi kwa uzuri. Huyo mtu ni mtu asiye haki. Bwana asifiwe. Kwa you need to do a self evaluation. Hivi huyu rafiki ambaye nikiwa naye muda mwingi mazungumzo yetu, whether kwa simu au tunapokuwa in a physical contact, tunazungumzia vitu gani? Tunawajadili watu gani? Wakati fulani niwahi kutoa mfano, nilikuwa na mtu fulani rafiki yangu, muda mwingi tulikuwa tuko naye, labda kula tutaenda kula naye. Most of the time I used to be with that person. Lakini yeye alikuwa mkipishana tu na mtu, mkimpa tu mgongo, anaanza kumsema, yani yule binti, yani anajisikia, yani ukipishana na mwanamume, umemwona yule anatembea na sijui na nani, sijui na nani. Yani hakuna namna atakuwa alikuwa anaacha kuwazungumza watu. Ila siku moja nikamwambia, my dear, I think this is too much. Mbona kama tunajinajisi sana? Yaani muda wote we are discussing people. Nikamwambia hii tabia sio nzuri. Kama kuna namna unaweza ukaacha, mimi nadhani uache. Na wewe jitafakari, marafiki zako huwa mkikaa mnazungumza nini? Anaweza kuwa sio rafiki, labda ndugu wa karibu, mzazi, mdogo, dada. What do you discuss? Hata mnapochukua simu unampigia simu, mnazungumza nini kwenye simu? Asubuhi ya leo tunaambiwa tusiende katika shauri la watu wa namna hiyo.
Amen.
Kama una rafiki wa namna hiyo leo, kama unaweza, yumkini wewe unahusika kujadili, lakini kuanzia leo ikiwezekana, wakati mwingine mwenzako analeta mada za kuwajadili watu vibaya, kujadili vitu vibaya, wewe kaa kimya. Baadaye ataacha, ila asipoacha mpe mgongo. Bwana asifiwe. Kwa sababu tutaona madhara ya kutembea na aina ya hawa watu ambao tunawataja. Kwa sababu Biblia inasema chuma hunoa, na ndivyo ambavyo rafiki hunoa uso wa nani? Rafiki yake. Kwa hiyo huwezi kuwa tofauti na yule ambaye umeambatana naye. Kama una rafiki mbea, all the time you are discussing people and you are talking on bad things about people, wewe mwenyewe utakuja kuwa mtu mzuri. Haleluya. Aina ya pili ya company ya watu ambao mkiwa tunazungukwa nao au tunaweza kujikuta by coincidence tuko nao ni wakosaji, marafiki wakosaji. Anasema wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Wakosaji ni watu wanaokosea. Wakosaji ni watu wanaotenda dhambi. Kijana huko na vijana wenzako mko ghetto, leo kijana mmoja anasema aise, leo mnipishe kidogo nitakuwa na ka girlfriend kangu kanakuja umchumbani. Waishi ghetto wanajua. Na wewe umeokoka unaishi na watu wa namna hiyo. Biblia inasema hutakiwi kusimama katika njia ya watu hawa. Usishiriki dhambi hiyo. Huko binti una rafiki yako, nisindikize kwa boyfriend wangu. Alafu wewe ukienda tu utanisubiri pale nje, nitakuja baada ya muda fulani. Na wewe umeokoka unashiriki. Ni mkurugenzi ofisini, wanakuletea mkataba wa kusaini fedha, lakini zile fedha unaona kabisa hapa Mungu hayupo, hii ni rushwa. As a leader waambie, I am not signing this. Hallelujah.
Amen.
Tembea katika kweli ya Mungu.
Usitembee katika njia ya nini jamani? Wakosaji. Kama kuna mahali kuna rushwa inatakiwa kuchukuliwa ofisini, mko watu watano, waseme kabisa huyu hatuwezi kumshirikisha kwa sababu tunajua atakataa. Yaani ifike mahali kwamba uwe different. Uwe ifike mahali kuna mahali watu wanaongea vitu vibaya, ukiingia tu waache. Waseme yule kaja. Sio unaenda unakutana wewe umeokoka, unajiona kabisa umeokoka and you are telling people umeokoka. Ila unaenda kwenye kundi la vijana au watu wanazungumza vitu vibaya. Na hata ukifika washtuki, wanaendelea vile vile. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Lazima ujitofautishe. Uwe na misimamo ambayo kila mtu ataijua. Usijichanganye. Haleluya.
Amen.
Lakini marafiki wengine au watu wengine tunaoambiwa kujitenga nao ni marafiki wenye mizaha. Mizaha. Sema mizaha. Yaani kuna watu ambao kwake kila kitu ni comedy. Yaani you don't know when this person is serious. Yaani mkimwona tu yule anatokea mnaanza kucheka. Na kwenye mizaha kuna dhambi. Bwana asifiwe. Hujui saa ngapi huyo mtu yuko serious na saa ngapi anatania. Yaani unakuwa mtu amekaa kikomedi comedy. Bwana asifiwe.
Amen.
Wala hakukaa mabarazani pa watu wenye mizaha. Acha mizaha 2024. Be a serious person. Ndio yako iwe ndio. Nakumbuka nilipokuwa chuo, nilipotoka wakati fulani, nikawa kuna watu wana wakaka wakaka enzi hizo waliokuwa chuo, wakana niambia, yaani dada Winnie, nilikuwa natamani kweli hata uwe mchumba wangu, lakini ulikuwa serious. Yaani naogopa hata nitakuanzia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilikuwa nakuogopa, yaani ulikuwa unaogopeka. Dada wa chuo. Haleluya. Ifike mahali watu wakuone kwamba you are serious. Sio mtu unaweza ukaingilika na kila mtu. Dada uko praise, ukifika tu kujichekesha chekesha, kujichekesha. Umekuja kuimba, fanya kilichokuleta, kimaliza, nenda kaendelee na kazi yako. Sio unamaliza hapa, fanya mazoezi, mnaanza kushikana shikana na wakaka, mnakimbizana kimbizana, mnafanya fanya fanyaje. No, jitofautishe. Fanya kilichokuleta. Watu wakujua kabisa dada fulani haingiliki kirahisi. Yaani watu wakitaka kukuingilia wanakuja kuomba mchungaji, pastor, tunaweza tukaongea na fulani. Mimi nimempenda yule dada mama, lakini kwa jinsi alivyo serious, yaani nimeona hata nikumkosea adabu, yaani kwenda kumfuata. Lakini dada, kuna dada akiwa kwenye si praise au kanisani, kila mvulana wa kanisani alishamfuata. Usije ukaona ni sifa, mimi mzuri si nini nini. Lazima uwe na utisho juu yako. Amina. Hata kama we ni mzuri, ni mrembo, lakini ile kwamba kila mkaka, yani kuna wengine yani ni wa ovyo kweli, lakini anakufuata, huyu anakufuata, huyu anakufuata. Jiwekee standard za kidada. Mimi enzi zangu chuo kwa dada, dada kweli. Dada, dada kweli. Among the principle niliwahi kujiwekea nikiwa chuo, nilijiambia mimi sita mtu hata nikuta barabarani na mwanaume usiku. Nimejiweka kama nguzo za umeme. Nimetoka room ninaenda prepo, I will do whatever I've taken me. Nikimaliza I go back to my room. Lakini chuo wengi mnajua tabia za chuoni. Usiku prepo kuna milingoti kibao.
ya simu. Minara hii. Watu wamesimama, watu wamesimama, watu wamesimama. Wengine ukienda usiku prepo huko huko madarasani wamejificha huko, mtu mpaka saa 8 wako huko madarasani. Nisema I will never do that. Nimeenda chuo kusoma, sio kutafuta mume. Kwa hiyo nilikujiwekeaga standard. Nilikuwa naitwa dada wa ushuhuda. Yaani chuo hicho niondoka, watu walikuwa hata hawajui, wengine hawajui jina langu. Nilikuwa naitwa mama mchungaji, dada wa ushuhuda. Kwa sababu ilikuwa tukifungua shule tunakuwa na ile maombi ya chuo kizima. Yaani mwanangu nilikuwa nikisimama pale mbele, watu wanaulizana. Kwa hiyo nilijiwekea standards. Kwa hiyo hata wewe kijana uliyeokoka pia mwanamume, usiwe mtu wa mizaa mizaa. Wanawake mabinti wasikuzoezoe ovyo. Jitengenezee heshima yako kwamba kaka fulani ana adabu. Sio kaka fulani umeshatongoza kila mtu kwenye kanisa. Na kijana mmoja kwenye kundi langu moja, yaani amesha kila msichana mle kwenye kundi alishamfuata kumwambia nampenda. Sasa siku moja nikapigia simu nikamwambia, sasa we kila mtu, na hadi kuna wengine hadi wakawa wanataka kudhubutu kupeleka kuwatambulisha kwao. Nikamwambia wewe una matatizo gani? Yaani wewe kila binti anafuata, ambia mama, nashukuru Mungu nimepata mchumba, shifra. Namuuliza ni nani? Eti fulani. Sasa nikamuuliza una matatizo gani? Akaambia kweli mama, hapo nimekosea, naomba unisamehe. Yaani ukiona kwanza huko hivyo, kijana hujiamini. Ufanyeje? Ina maana hauna choice. Hauna choice. We kila mtu mfupi wako, mrefu wako, mweupe wako, mweusi wako, kibiongo wako. Everybody, no, you need to have the choice. Na ina maana ukiwa na choice, ukishamwambia mmoja, ukaona hajaendana na wewe, give your time, jipe muda. Hata mwaka tena utulie. Sio umo umo you are circulating, kila mtu una circulate, una circulate. Hiyo ni mizaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Mizaha pia katika mazungumzo. Unakuta watu wanaongea vitu vya ajabu ajabu, vitu vya ajabu ajabu. Acha mambo ya maneno ya ajabu ajabu. Biblia inasema maneno yenu yatiwe munyu, yamfae msikilizaji. Ni vijana au ni watu wote mko mahali mnafanya, you are making stories. Hata mimi mchungaji nikija hapo ta yale maneno nikitakapo yasikia yanifae, yawe na neema. Tuache mizaha. Bwana asifiwe. Tuache. Lakini pia ukiona na marafiki ambao wanapenda mizaha mizaha, achana nao. Yaani watu wakujua kabisa dada fulani amenyoka. Me, I don't like mizaha. Sipendi mambo ya utani utani. Kuna vitu vya kutaniana ambavyo unakuta baadhi vinamkosesha Mungu utukufu. Unakuta unajinajisi kwenye mizaha mizaha. Kweli yako iwe ndio, hapana yako iwe hapana. Above that usiongeze, usipunguze. Bwana asifiwe. Haleluya. Cha kujitafakari mpaka hapa. Kuna marafiki wasio haki, kuna marafiki wakosaji, kuna marafiki wenye mizaha. Wewe ni rafiki yupi? Na je, watu wako pia unaozungukwa nao ni watu wa namna gani? Who are your friends? Show me your friends, I will tell you who you are. Mimi mara nyingi hata hapa mnaniona mimi, I'm not the person of mizaha, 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 mizaha. I'm always busy with my own things. Yaani ukiona nimekupa dakika zangu 10, zitakuwa za maana, zitakufaa. Hallelujah. Zitakufaa. If you get time to talk with me, 10 minutes, especially here mazingira ya nyumbani, nina uhakika hizi dakika 10 zitakufaa. Na epuka sana kuwa na mazungumzo mengi na watu, nisije nikamkosea Mungu. Ndio maana tunatakiwa kuwa na tunda la kiasi. Be busy Your own things. Kuwa busy na vitu vyako, tafuta activities za kufanya. Sio muda wote umekaa tu una kazi, unatafuta tu mtu wa kupiga naye story, alafu kwa sababu yani hamna, mtajikuta tu mnaongea visivyo. Umemwona fulani anajidai sana. Umeona si hiki, umeona hiki. Jisikie vibaya. Huwa siku zote ninasema kabla hujaongea jambo lolote, lipime katika mizani ifuatayo. Kwanza, je, ni lazima ulizungumze? Is it important kulizungumza? Jambo la kwanza. Jambo la pili, hilo jambo unapolizungumza, je, ni la kweli? Kwenye kubeba maneno, ni la kweli? Lakini jambo la tatu, kama mnamzungumzia mtu, ikitokea yule mtu ambaye mnamsema akisikia, atajisikia vizuri? Pima kwenye mizani mitatu. Ukiona kwamba kwanza sio la muhimu, halafu huna uhakika nalo, halafu kama yule mtu akisikia, kwa sababu siku zote yani neno likishatoka kwenye moyo wa mtu ikaenda kwa mwingine, hilo sio siri tena. Ikitokea mtu akisikia na wewe umemzungumzia, jiulize uhusiano wako na yule mtu uliyemzungumza utaendelea kuwa vile vile? Mtaendelea kuheshimiana vile vile? Ukiona ya kwamba hayo maneno utakayoenda kuyazungumza juu ya mtu yataharibu uhusiano wako na yule mtu, acha kuzungumza. Nasemaga hivi, hata tunapotafuna mua tunameza na vingine tunavitema. Kuna vingine katika maisha unatakiwa uvimeze ndani. Kuna taarifa za watu tunatakiwa tuzimeze ndani. Mojawapo pia kwenye kanuni ya mafanikio, ukitaka kuwa mtu wa mafanikio, epuka sana kuwasema watu vibaya kwa watu wengine. Kwa sababu siku wakisikia inaweza kukusumbua kwenye hatua zako za mafanikio. Go keep things. Na kusutwa ni kubaya. Wakati mwingine unamsema mtu ambaye ni msaidizi wako wa hatima, unamjadili vibaya kwa watu, siku akisikia ndio mwisho wa wewe kusaidika. Acha kuwa kwenye baraza la watu wenye nini? Mizaha. Ongea vitu vyenye mantiki. Ingawa wanasema hivi sasa wanawake kwamba mwanamke hatakiwi kuongea pointi tu zote wakati wote. Ukiona pia mwanamke anaongea pointi muda wote ana shida. Lakini sasa it depends. Unaweza ukaongea ujinga ujinga wako kwa mme wako. Sio mnaongea ujinga among the people. Na wakati mwingine unaweza ukaongea tu kitu cha kawaida, lakini sio kitu cha kumjadili mtu na kuwasema watu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kuna rafiki wanne. Kuna kampani ya watu wanaoitafakari sheria ya Bwana. Haleluya. Anasema bali sheria ya Bwana ndio impendezayo mtu huyo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Kwa kuna watu ambao muda mwingi wanaitafakari sheria ya Bwana, muda mwingi wanalisoma neno, muda mwingi wanatafuta kuwa karibu na Mungu. Hao ndio watu wa kuambatana nao. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Faida sasa za kuambatana na mtu hao, kwamba wale watu wanaoitafakari sheria ya Bwana na kampani ya watu wenye haki. Kama kuna wasio haki, kuna wenye haki pia, si ndio? Ukiambatana na watu wanaoitafakari sheria ya Bwana mchana na usiku, ukiambatana na watu, kampani ya watu walio haki, mstari wa 3, utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Wewe Utazaa. Haleluya. Utafanyaje? Anasema uzao matunda yake kwa majira yake. Amen.
Amen.
Utakuwa ni mtu mwenye matokeo. Ila wewe jichanganye na wenye mizaa tu, maisha yako yenyewe yatakuwa mizaa. Lakini ukiambatana na wale ambao ni wenye haki, lakini wale wanaoitafakari sheria ya Bwana mchana na usiku, kama mahali hapa tumejikusanya tunaitafakari sheria ya Bwana, tunapata muda wa kulisoma neno, tutakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto, na tutazaa matunda kwa majira yake. Tutakuwa ni watu wa kuzaa sana, tutakuwa watu wa kustawi. Fungua ile Zaburi 92:12, tunaijua wote. Inasemaje? Zaburi 92:12.
Mwenye haki atastawi.
Ongeeni vizuri basi. Zaburi 92:12.
Mwenye haki atastawi kama mtende.
Ehe, kumbe ukiambatana na wenye haki, kwanza utakuwa na wewe mwenye nini? Mwenye haki. Na ukiwa kama mwenye haki utazaa matunda wakati wote na majira yote. Lakini hautastawi tu baadaye unyauke, utakuwa kama mtende. Mtende muda wote uko evergreen, hautanyauka. Yaani kwako hakuna kunyauka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiambatana na wenye haki utakuwa mwenye haki. Ukiambatana na wapumbavu utakuwa nani?
Amen.
Kwa hiyo jiulize, uko kwenye idadi ya wale wenye haki au uko kwenye wale wapumbavu? Kama kule tunaona kwenye Injili anasema walikuwepo wale wanawali 10, watano walikuwa wa vipi?
Uelewe.
Kumbe huwa kuna makundi mawili always. Kuna ya wapumbavu na kuna wenye akili na hekima. Na huwa tu ni kama vile sumaku. Yaani utajikuta tu you attract the way you are. Kwa hiyo ukiwa ni mwenye haki na uko katikati ya watu wasio haki, utajikuta tu unajitenga, mtatafutana kama ilivyokuwa akina Joshua na Kalebu. Wale 10 walikuwa wajinga. Wale 10 walikuja na taarifa mbaya, lakini akapatikana Joshua akaona kuwezekana ndani ya kutokuwezekana. Kalebu naye akamjoin. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Mstari wa 14 anasema watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watakuwa na ubichi. Ije mvua lije jua, wenye haki wananawiri, wenye haki wanastawi. Leo amua unataka kuambatana na watu gani? You are the CEO of your own life. Wewe ndiye director wa maisha yako. Hakuna anayeweza kukuchagulia watu wa kuambatana nao. Lakini unaweza ukaamua ya kwamba kwa aina ya watu hawa I am not ready kuendelea kuambatana nao. Bwana asifiwe. Tunaona tukirudi kule kwenye Zaburi ya kwanza, anasema wala jani lake halinyauki. Jani lake alifanya nini? Na anasema na kila alitendalo litafanikiwa. Ukifanya biashara inafanikiwa, ukianzisha huduma inafanikiwa, ukilima utafanikiwa, utastawi. Kwa sababu ni ahadi ya Mungu kufanikiwa kwa wote wenye haki. Ni ahadi ya Mungu kufanikiwa kwa wote wenye nini? Haleluya. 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 Uko hivyo leo, una maisha hayo ulionayo leo kwa sababu ya watu ulioamua kuambatana nao.
Amen.
Je, ni wenye haki Je, ni wakosaji? Je, wanakaa mabarazani kwenye mizaa? Ni watu wa mizaa mizaa, kuongea visivyofaa? Au je, ni wale wa kurusha memes toka asubuhi mpaka jioni, status yake imejaa memes. Ibada harushi, clips za ibada harushi, ila ukiangalia tu status yake imejaa memes. Anasema, show me your friends, I will tell you who you are. Ukitaka kufanikiwa, ambatana na walio haki.
Amen.
Ukitaka kufanikiwa, ambatana na wanaoitafakari sheria ya Bwana mchana na usiku. Ukitaka kufanikiwa, jiondoe kwenye grupu la watu wenye mizaa. Huko kwenye grupu ambalo kila siku anarusha tu ujinga ujinga tu, ujinga ujinga, na umekaa tu alafu mlokole left. Ha, unajua mchungaji nimemaliza nao primary. Wakati fulani nilikuwa kwenye grupu la darasa langu moja. Wakati fulani watu wakawa wanarusha vitu vya ajabu, nikasema me staying here? No, this is not my place. Ni kwetu tumemaliza wote, lakini kwa hivi vitu siwezi kuendelea kukaa humu, nikaondoka. Lazima watu wakujue wewe ni mtu wa namna gani. Jitambulishe, jitofautishe. 2024 unataka kufanikiwa, ambatana na walio haki.
Amen.
Ambatana na wanaoitafakari sheria ya Bwana.
Amen.
Vijana, hii ni siri ya mafanikio nimewapa. Angalia aina ya marafiki unaoambatana nao, usishiriki. Daudi akasema, Yusufu akasema, siwezi kumtenda Mungu wangu dhambi kubwa namna hii. Tusimame. Biblia inasema Zaburi 119 mstari wa 97, sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Bwana asifiwe. Tumeona faida ya kutembea na walio haki. Utastawi, utazaa matunda wakati wote, utakuwa na ubichi, utakuwa na utomvu. Lakini madhara ya kuambatana na wasio haki, anasema ule mstari wa 4, hao ni kama makapi yapeperushwao na upepo. Ukiwa unaambatana na watu wasio haki, watu wenye mizaa, watu ambao hawana muda na Mungu, utakuwa kama makapi, utapeperushwa na upepo. Changamoto tu ndogo hiyo inakuondoa. Changamoto tu hiyo ndogo hiyo inakupeperusha. Haleluya. Anasema wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Neno la Mungu linasema iko njia ionekanayo kuwa njema machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni upotevuni. Unayo mamlaka ya kubadili aina ya watu ambao unaambatana nao. Leo tafuta yule mtu ambaye atakuchangamotisha kuwa bora zaidi. Someone who will make you better, not bitter. Someone who will nourish you and not diminish you. Find the right people. There are people ukiamua kuambatana nao 2024 maisha yako yatabadilika. Watu watakuuliza ulikuwa wapi. Tunaona Petro na Yohana waliambatana na wakawa ni watu wa tofauti. Tunaona Elisha na Eliya waliambatana na tunaona historia zao zikuwa kubwa sana. Wewe umeambatana na nani? Ni nani ambaye anakuinspire? Ni nani ambaye anakunyima usingizi? Ni nani ambaye unajua kabisa saa 10 hii fulani kashaamka anaomba, acha na mimi niamke? Sikusanyike na watu ambao wanalala tu mpaka saa 1, mnakoroma wote. Jiambie, I want to be different. 2024 nataka mtu atakayenisukuma na kuniweka kuwa bora. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiye utufundishaye ili tupate faida Bwana.
Wewe ndiye utuongozaye katika njia itupasao kuiendea. Asubuhi ya leo tena umesema na sisi
Asante.
ya kwamba tunatakiwa kuitafakari sheria yako mchana na usiku. Tunatakiwa kuwa wenye haki kama ambavyo umesema kwenye ile Yoshua 1:8 ya kwamba kitabu cha Torati kisitoke kinywani mwetu, bali tuyatafakari maneno yake mchana na usiku, na tutafute kutenda sawasawa na yote yaliyoandikwa humo. Ndipo takapofanikisha njia zetu na ndipo takapostawi sana. Kumbe mwaka 2024 mafanikio yetu yako katika kulitafakari neno lako. Mafanikio yetu yako katika kuliishi neno lako. Mafanikio yetu yako katika kulitangaza neno lako. Tupe bidii, tutenge na marafiki wasio haki, nitenge na marafiki wenye mizaha katika jina la Yesu. Nipe macho nione watu sahihi wa kuambatana nao, ili mwaka 2024 ukawe ni mwaka wa baraka kwangu katika jina la Yesu.
Amen.
Na watu wote tuseme amen.
Amen.
God bless you. Kawe na siku ya baraka. Jitenge na wasio haki, jitenge na wenye mizaha. Mungu akakupe watu sahihi watakaokuwa chachu ya wewe kustawi na kufanya vizuri 2024. Shalom, shalom.
Amen. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Tangu zamani